Tafadhali ukipatana na mimi kwa njia usinisukume. I'm just learning how to walk on these shoes. Unaona hata iko na lana. Lebo ya lana. Iko na lebo ya lana, mmeona? Wacha nikunywe na hiyo ni pia pressure ya Nairobi. Chibambe. Jambo Nairobi. Jambo tena. Nairobi iko na peer pressure. Ile pressure mmenipatia. Kwanza hii wasichana wanatembeanga na nguo, hii nguo top nusu sijui inaitwa onyesha kitofu. Mmefanya mimi niamke niende gym. So nilienda gym wiki ya kwanza siku lose kitu. Wiki ya pili tena siku lose kitu. Wiki ya tatu nika lose morale. Mpaka najiuliza kwani niende gym boarding ama nifanye nini? Lakini kama kuna kitu siwezi itikia nibebe hata kama ni peer pressure, ni hizi vitu mnaweka kwa macho wasichana. Hizi mumeongeza macho imekuwa mrefu na mnapaka rangi nyingine ya grey. Mpaka inakaa mtu ako na mabati ndogo ndogo kwa macho. Kama wanasemanga macho haina pasia, ya wasichana ya Nairobi iko na roofing basi. Sasa ile kitu interesting ni hii makeup mnajipaka. Unajua wasichana wa Nairobi wanaogopa kulia kama mvua. Unajua nyumbani mtu ukilia unalianga tu unajipangusa. Nairobi mnalianga na design. Adio. Naishi sasa mnaanza hivi. Machozi hakuna mahali naenda, so mnaanza. Shida ni El Nino ya machozi ikianza sasa ndio mnakaaga hivi. Mpaka mumepatia wanaume wa Nairobi pressure. Unajua unapatana na msichana amekasirika. Ati yo sijafunguliwa mlango ya gari, mlango ya choo nani atakufungulia? Unajua lakini kuna kitu najiuliza, hii wasichana Nairobi ni weupe wengi. So unapatana na msichana unamuuliza sasa, wewe ni mweupe, unajipakanga nini hakuna? Sasa wewe ni mweupe, unajipakanga nini hakuna? Sasa na hii hakuna nitanunua wapi hata mimi? Hii hakuna inafanya msichana akae mweusi mweupe. Mweusi mweupe, anakaa zebra. Mpaka ukimwona unasikia unaweza vuka barabara saa yoyote. Asanteni sana, naitwa Jemutai.